Na serikali imehimizwa kuwekeza kwenye mfumo wa elimu wa CBC haswa kwenye kaunti ambazo hazina madarasa ya kutosha. Haya yamesemwa na washikadau kadhaa wa kadhaa kwenye sekta hii ya elimu wakati wa kuzinduliwa kwa mfumo wa kiteknolojia wa akili unde, yani AI, katika eneo la Gravity hapa jijini Nairobi, ambapo utasaidia kubadilisha elimu nchini. Baadhi ya walimu wakuu waliohudhuria warsha hiyo.
So in the math activity,
You see, there's something called gamification of learning. Much a reality, and one of the things that we are trying to propose is we have launched the AI or Artificial Intelligence Center that we believe is going to change the education system in Kenya and probably in the world.
The world is changing very fast, and for us to move with the pace, we have included the AI in the CBC.
Very important that schools would find their time to come here to see AI, to see the other innovations in our studios that private sector, private enterprise is complementing.
This session has been so informative. We have taken a lot from this session, which will transfer to our learners.
In this center, the ICT aspect has gone a notch higher, and we have become more innovational by bringing in the artificial intelligence, which is actually going to make the learning, or maybe the CBC more learner-centered.